Mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC, George Magoha, ametoa onyo kali kwa walimu wakuu wanaojihusisha na wizi wa mitihani ya kitaifa. Akizungumza katika kongamano la walimu wakuu wa shule za upili linaloendelea huko Mombasa, Magoha alisema kwamba tayari baraza hilo limepokea ripoti za baadhi ya walimu wakuu wanaokula njama ya kuiba mitihani ili kuwarahisishia kazi wanafunzi wao na kuinua hadhi za shule zao.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza la KNEC George Magoha, mikakati imewekwa kuwanasa wezi wa mitihani. Kadhalika amewaonya vikali wazazi, walimu na wanafunzi ambao huwa na njama ya kuuza na kununua karatasi za mitihani ya kitaifa.
Where do you intend to get it from? If you think that because Matiang'i left, don't forget he's now in charge of security.
Magoha hata hivyo aliwanyoshea walimu wakuu hao lawama kwa kuchangia katika wizi wa mitihani ya kitaifa, wizi ambao umesababisha uozo katika sekta ya elimu.
We had very excellent university graduates coming from the university all over the world. So the results we are getting today are mirroring the time when there was no corruption in the education sector. If you are honest with yourself, it is not KNEC who is doing it. You are the ones doing it.
Mitihani ya kitaifa inatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Oktoba, ambapo jumla ya wanafunzi milioni 1.6 wa shule za upili na msingi wanatarajiwa kutahiniwa. Laura Otieno, Citizen Nipashe.